Kosa la Harmonize ni kufanya nini?
Kosa la Harmonize. Atakapoenda kuongea Chidi ndicho ambacho mimi nilikuwa nacho kichwani. Of course ni kama tumsikize kwanza Chidi hapo nitakuja niongee pia ya.
Chidi huyu hapa, Chidi. Chidi huyu hapa. Okay, Chidi huyu hapa.
Nani sielewi Kiswahili. Unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi kabisa.
Atuelewe Kiswahili nani?
Sielewi kabisa.
Ucho, nini Pacome, nani nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa utakuwa nao milele wale, eh? Si ndio eh? Mpaka dunia kufa au?
Yes, Chidi Benz bana amekosoa uandishi wa Konde Boy.
Oh yeah.
Amekosoa uandishi wa Konde Boy. Tunafahamu Konde Boy bana aliachia ngoma yake ile ya Wanayanga, sio?
Yeah, Yanga Anthem.
Yanga Anthem. Sasa Chidi Benz amesema kwamba ni kama hajaelewa kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye hiyo ngoma, kwa sababu umekuwa na maswali mengi sana ambayo sisi hapa tuko kwa ajili ya kuyazungumza. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram @BongoTouch. I go by the name JS na niko na
Ebana, they call me KIDDE Kide the best, you already know. Mwanetu Chidi ametisha sana. Yaani Chidi alichokiongea nadhani kilikuwa vichwani mwa wengi ambao ni wapenzi wa muziki lakini pia wenye uchungu na muziki wao Bongo Flava, hususan katika swala zima la uandishi. Umeona eh? Nadhani mimi alichokiongea Chidi Benz sijashtuka kuona kama ni kitu kipya, speaking about anthem. Yaani tunaposema tu wimbo wa Yanga ilikuwa inatosha, lakini tunaposema Yanga Anthem kulikuwa na doubts kibao siku tu ambayo inatoka. Of course hii ngoma imetoka Agosti 2, imepandishwa kwenye mtandao wa YouTube na ina zaidi ya views 860,000 kadhaa hivi, umeona, haijafikisha hata views milioni 1, lakini unaweza kaangalia kiasi gani ambavyo kunakuwa na doubts na vitu kama hivyo. So alichokiongea Chidi from my side sijawa shocked kwa sababu niliamini kitakuja pia.
Okay, Chidi bana amezungumza. Acha tukuwekee hii clip.
Oh yeah?
Umsikie Chidi.
Tutarudi.
Kwanza Chidi bana amenifurahisha kwa sababu yani anasema eti Harmonize ni mwandishi mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa anamuuliza Harmonize kwamba Aucho akihama itakuwaje?
Itakuwaje?
Sasa wewe
Yeah.
umezungumza kuhusiana na National Anthem.
Oh yeah.
Si ndio?
Na nimezungumza kwa Yanga Anthem. Yani once it's an anthem, kuna vitu ambavyo vilikuwa vina miss ama vinazidi.
Yanga Anthem. Yeah.
Yani tuseme ni kama vile yeah.
Kosa la Harmonize ni kufanya nini?
Kosa la Harmonize. Atakapoenda kuongea Chidi ndicho ambacho mimi nilikuwa nacho kichwani. Of course ni kama tumsikize kwanza Chidi hapo nitakuja niongee pia ya.
Chidi huyu hapa, Chidi. Chidi huyu hapa. Okay, Chidi huyu hapa.
Nani sielewi Kiswahili. Unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi kabisa.
Atuelewe Kiswahili nani?
Sielewi kabisa.
Ehe.
Si ndio?
Hii nani yako mbona kama Fanta unanitamanisha na kiu. Si kiu. Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua afu mimi Yanga kabisa, ni mimi Ilala, unajua kwa hiyo Yanga uko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio? Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fine inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio? Au nikapige show, sio? Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi ta Yanga nani asikutajie, sio? Unaelewa, sio? Na ameitwa anapiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Hawaangalii ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, nini Pacome, si nani nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa utakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Eh? Mpaka dunia kufa au? Mpaka Yanga la kufa au? Wanaondoka? Kiota nchi zingine, timu zingine. Nini? Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo kapata timu nyingine au kaenda Simba. Au na kwa kwa muimba pale. Na kati anacheza Simba hapo sisi tuna nani si Aucho huyo, Aucho huyo. Na kati yuko si yuko kwa watani wa jadi, si ndio bwana? Ah, atoe wasanii wale wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia GSM.
Umemsikia Chidi?
Ndio nilichokuwa naongea mwanzoni kwamba kuna vitu ambavyo siwezi kusema vimepelea, yani kama vile vilienda na nusu, umeona eh? Kwa sababu tunapozungumzia anthem, ukiangalia ulimwenguni pote anthem ni nyimbo fulani ambazo zinaishi, umeona eh? Na ni nyimbo ambazo kiukweli kabisa tukiangalia nyingi ambazo zimesuccess hatujawahi kusikia kuhusiana na kutaja majina ya wahusika, aidha viongozi kwenye timu, umeona eh? Wachezaji kwa msimu husika, kwa sababu wanabadilika badilika, even kocha anabadilika pia. Kwa hiyo timu huwa haina mwenyewe. Once unapomtaja mtu, mimi nadhani uwe wimbo wa timu.
Yaani
Yaani kama vile ule wimbo ni wimbo wa Yanga msimu wa 2023 2024. Lakini kusema Yanga Anthem, no.
labda ndo labda kwa hiyo sio Yanga Anthem.
Ile sio Yanga Anthem.
Tuseme ngoja, tuseme Wimbo wa taifa ungekuwa unataja Mwalimu Julius Kambarage.
Ule ni wimbo wa Yanga. Yaani ni wimbo wa chama. Oye, umeelewa eh?
Unataja wale watu waliofanya vitu.
Ungelazimika kutaja kila awamu, lakini tuna nyimbo za chama ambazo msimu huu chama inaweza ikatumia hiki na akatajwa mgombea husika. Nadhani ndio ambacho amekifanya Harmonize. Ule ni wimbo wa Yanga na ungeitwa Yanga, unaishushaje, si unaifanyaje? Umeona eh? Lakini kusema Yanga Anthem for my side, kuanzia jina na uandishi wa ndani ni kosa kubwa sana kutumia neno anthem alafu kuwataja wachezaji. Kuna baadhi ya mifano ya ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwa sababu hazikuwahi kufanya kile ambacho amekifanya Harmonize. Kwa mfano ni mwimbo wa msimu uliopita wa Simba Sports Club, by the way, kutumia walipomtumia Alikiba. Huu msimu pia tumeona wametumia hizo ngoma, performance inafanyika na nyimbo ambayo bado inakuwa ndani ya mioyo ya inaishi.
Nyimbo inaishi. Unajua nyimbo ya Alikiba ni moja kati ya nyimbo ambazo ukisikia ni kama imetoka leo.
Yeah, umeelewa?
Yaani ni nyimbo fulani hivi inakupa vibe fulani hivi. Si unajua yani mule mwanzoni watu walikuwa wanasema kwamba like jamaa kamuimba nani Diamond Simba na vitu kama hivyo.
Yeah, na vitu kama hizo yeah.
Lakini ukiangalia ni uandishi ambao mimi nimeupenda sana, uandishi wake ni bora sana. Turudi kwa Chidi. Chidi Benz.
Chidi kama Chidi. Chidi amegusia pointi ya msingi sana sana sana, na mimi naisupport kwamba Harmonize ni mwandishi mkali sana wa nyimbo zake za kushirikishwa, hiyo hatupingi, au sio?
Anajua sana. Mimi sipingani.
Alicho ambacho hajakipenda ni utamkwaji wa majina ya wachezaji ambao ama viongozi ambao anytime wanaweza wakatoka. Juzi kati tumesikia kuhusiana na clip ama ambayo inazuka mitandaoni kuhusiana na Manara kutaka kurudi mjengoni tena.
Kurudi Simba tena.
Sasa just imagine kitu kama hiki ambacho kinaendelea. Leo unaweza ukamtaja, kesho akafanya nyimbo yako ikachuja.
So kosa pekee hapa ni kutaja majina ya wachezaji.
Ya wachezaji, umeona, ama viongozi katika timu. Yaani inakuwa kama vile tuna tabia fulani za Kikongo, kitu ambacho kinataka kuathiri kuanzia muziki, kuanzia kila kitu, ni ukongo
Watu wa kujisifu.
bana banzambe uweze kumtaja pale Manara, Manara di nini.
Manara the boss.
Hicho ndo ambacho nataka kukileta kwenye muziki, kitu ambacho nakuwa nafelisha sana. Anthem kama anthem inabidi stick kwenye lengo zima ama mlengo mzima wa team, lakini pia iamshe hari. Tunaita hari ya nini?
Nimependa sana. Kuna kitu Chidi Benz kaongea.
Ya wale mashabiki ya.
Chidi Benz kasema siku hizi watu wanachukua wasanii ambao watatoa vibe, watapata mashabiki, watakuja wengi, si ndio?
Oh yeah, yeah.
Lakini unakuta yule msanii hata ukimuuliza namba 6 Yanga anacheza nani?
Hajui.
Hajui. Kwa hiyo Chidi, unajua Chidi kaulizwaje? Wewe ni shabiki wa Yanga, si ndio bana? Tumeona Mayanga Day yamepita hapo. Vipi? Hatuja kuona kwenye performance.
Yeah.
Wadogo zako kina Harmonize wamechana mule, wameimba.
Amefanya yao.
Wewe unasemaje? Chidi akasema, kiukweli Harmonize kaimba nyimbo ni nzuri, lakini Aucho akienda Norway.
Inakuwaje? Ngoma inakuwa imeisha. The same, unakumbuka ile ngoma ya of course Mario ni moja kati ya ngoma ambazo aliwahi kutoa za Yanga ambayo ilikuwa mimi nilikuwa shabiki wa Simba by the way. Si dhambi kusema.
Umeamua kuweka wazi mbele ya kamera.
Lakini yani mbele ya kamera mimi nimesema kwa sababu timu ni kama vile ngozi, ni ngumu sana kubadili. Kwa hiyo hata ukiongea vipi hakunaga unafiki kwenye haya mambo.
Sawa mwana Simba.
Sasa mimi ni mwana Simba, lakini katika ngoma ambayo nilitokea kuipenda ule msimu ilikuwa ni ngoma ya Mario. Umeona ile ambayo inaanza kwa kuitikia na nini, umeona ile ya wananchi, sisi ndo Yanga.
Sisi ndio ya
Weakness inakuja wapi ngoma haija survive na kuendelea kutumika? Ni pale pale tunapopasema kutaja majina ya wachezaji.
majina. Okay.
Tulimtaja Mayele mule ndani, msimu huu hayupo, ana mambo yake mengine.
Mayele yuko zake wapi, timu gani huko?
Ya tuliwataja kina nani hawa, Faisal wameshamia Azam, kuna viungo wengine kina nani wale mabeki na vitu kama hizo.
Wamesha Azam.
Kwa hiyo inawezekana ngoma nzuri sana lakini survive kutokana na nini hiki ambacho amekiongea Chidi Benz. Nadhani hii fursa itakuja tena na itaendelea kuja kwa wasanii wetu. Diamond amewahi kuipata pia kupitia Simba, yale yale akaanza kumtaja Mo, mambo ya Kikongo nilokuambia. Nyimbo kali sana ya Singeli ilikuwa inaamsha hari za mashabiki wa Simba, lakini end of the day mtu ataingia kwenye mgogoro amkubali Mo. Alimtaja sana Manara. Manara kahamia Yanga. Ile ngoma imekufa.
Sema mwanae.
Umeona eh? Vitu kama kwa unaweza msanii akainvest nguvu yake ya kuweza kuchapisha ngoma kali sana kuandika, lakini hiki alichokiongea Chidi kichukuliwe kama funzo na si diss kama ambavyo watu wanajaribu kukiportray kwenye mitandao ya kijamii.
So mpaka sasa hivi kwenye upande wa nyimbo za timu zetu hizi mbili kubwa, Simba na Yanga, tuna nyimbo moja tu, sio?
Oh yeah? Yeah. Tuna nyimbo moja tu na ni nyimbo ya Alikiba.
Kwa hiyo tunakubaliana na mashabiki. Jamani wadau, tunakubaliana kwamba tuna nyimbo.
Ngoma ya Alikiba sio kwamba ngoma kali, bali tunaongelea ngoma yenye uhai, ngoma ambayo itaishi kwa muda mrefu katika hizi chama mbili, Simba na Yanga. Nadhani ni hii.
Basi tuwashauri kwa sababu Diamond yuko Yanga, ni kichwa pia kwenye uandishi.
Umeona?
Harmonize au ndo kama alivyosema Chidi Benz.
Kampongeza kama ulivyosema wewe, kabla ya kukosoa lazima upongeze.
Ngoja Chidi Sasa
Akampongeza afu akamuua.
akamuua. Sasa kama alivyosema Chidi Benz kwamba kakosea, si ndio?
Eh. Oh yeah.
Kuna wengine wanaenda pale kwa sababu ya kujaza tu watu, lakini sio, hawana mapenzi ya dhati.
Yeah.
Hawa wasanii wawili wanajua sana, labda wana nafasi, tuwashauri nini?
Kuwashauri ni kama tulichokisema. Yaani mimi nadhani darasa alilolitoa Chidi, japo hajaingia deeply, lakini nadhani inabidi wasanii waanze kuchukulia kuanzia hapo ambapo tumepazungumzia kwamba tubadilike, tuangalie anthem. Kuna baadhi ya ngoma ambazo hata zimetumika kwenye makombe ya dunia ya zamani, lakini mpaka leo ukiipiga unaisikia kabisa na kuamshia hali fulani, kwa sababu ilikuchota wewe kuingia katika mchakato mzima wa kombe la dunia, ikuchota wewe kuingia kumwaza Ronaldo wala Messi wala sijui nani Rivaldo kipindi hicho, lakini ilibase na ile concept nzima, umeona.
Inakufeel yani, ya sure. Kipindi hicho.
Kwa hiyo unapotunga ngoma, kwa mfano Simba au Yanga, hizi timu zitaendelea kuwepo, hizi timu hivi vilabu ni vya miaka na miaka na vitaendelea kuwepo. So inabidi wajitahidi kuacha ngoma ambayo pia itaacha historia kwa upande wao pia. At least katika ngoma tano za chama ambazo zitapigwa ama timu, basi iwepo ngoma yake, japo itakuwa ni ya msimu fulani uliopita sana, lakini itatoka na watu wake kwamba ilikuwa hivi.
Kwa hiyo tuwaambie watu kwamba Harmonize kamjibu nini Chidi Benz?
Natamani kujua, natamani kujua.
Harmonize amjibu Chidi Benz baada ya Chidi Benz kumwambia kwamba
Aha. Uandishi.
uandishi, amemkosoa kwenye uandishi wake, si ndio?
Uandishi tu. Kwa hiyo ngoma ni kutaja watu by the way.
Aache tabia za Kikongo.
Malala Nzambe, Manara ndugu yake pesa.
Sasa wakati huo yeye Harmonize amesema nini kuhusiana na, unajua Harmonize yuko wapi?
Yeah. Yeah, of course yuko nje Toronto ya Canada, show za nje nyingi sana.
Yuko Toronto kwa anapiga show.
Thanks you so much Harmonize kutuwakilisha Watanzania. Unafanya kitu kikubwa sana my brother, lakini comment ya Chidi Benz tuichukulie kama funzo. Twende nao tusikie inakuwaje. Tunatamani kusikia jibu la Harmonize.
Harmonize ndo nataka niseme sasa.
Amejibu chochote au unaangalia Insta story? Sema kama au tayari.
Alichokisema Harmonize ni uzushi, sawa.
Oh yeah.
Sisi tulikuwa hapa kuambia kile ambacho Chidi Benz ameweza kukizungumza kutokana na ngoma ambayo Harmonize aliiachia. Ngoma imefanya vizuri sana, lakini tatizo moja tu ni tabia za Kikongo, kutaja watu majina.
Yeah.
Sasa je, hawa wachezaji wakiama, mchezaji akiumia, mchezaji akifariki, tutaendelea kuimba hiyo nyimbo? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufikiria kabla hujaachia ngoma, si ndio?
Oh yeah. Yeah, wangejifunza. Kuna brother yetu yule anaitwa nani? Msagasumu eh? Naipenda Simba mshabiki wa damu.
Mpaka leo.
Yeah, umecheki eh?
Yaani mpaka leo.
Yani kuna mambo kwa kuna watu yani bado kuna keki kubwa sana ambayo inatakiwa wasanii waitafune hapa katika kutunga ngoma za vilabu hivi viwili Tanzania vyenye ushawishi mkubwa. Kwanza ni platform inawainua sana wasanii. Kwa hiyo msanii yote ambaye akipata opportunity nadhani anashukuru sana Mungu, umeona eh? Na kitu kingine pia ambacho inabidi tutoe angalizo wakati tunawashauri wasanii kuhusiana na hiki kitu ni kwamba kubadilisha ngoma yako ambayo imetrend kuipeleka kuwa ngoma ya moja kati ya vilabu hivi viwili ni kuua ngoma pia.
Yaani usifanye sasa hivi ngoma inayofanya vizuri, labda tuseme mfano ngoma gani inafanya vizuri sasa hivi?
Kwa sasa hivi sambaratisha moyo.
Sambaratisha moyo hapo uende ukaimbe sambaratisha Simba yangu.
Jay Melody anasema sambaratisha Simba yangu. Oya, hebu ona inakuwaje? Ndio kilichotokea. Moja kati ya ngoma ambazo zingekuwa na uhai mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi ilikuwa ni Bia Tamu ya Marioo.
Bia tamu.
Lakini kwa sababu ya siwezi kuita njaa, japo ishakosolewa, baadhi ya tuseme miemko na masuala tu fulani ya kibiashara akaamua kuibadilisha kwenda kwenye moja kati ya vilabu hivi viwili. Ni moja kati ambayo kimeua hiyo ngoma. So sasa hivi ikipigwa unapata ile unaita controversy kichwani, unashindwa kuelewa niitikie Bia Tamu ama niseme nani nani tamu.
Unakuwa obvious.
Kwa hiyo ni kitu ambayo sio nzuri pia wasanii inabidi waizingatie kwenye kubadilisha ngoma ambazo zinakuwa zimehit kuzipeleka kwenye moja kati ya vilabu hivi ni kuua ngoma yako.
Unaona?
Bia Tamu ingekuwa ngoma ambayo ingeishi muda mrefu sana.
Unabaki kusema tu, unajua ni kwa nini nashangaa? Haya ni maajabu.
Maajabu.
Sawa bwana, taarifa moja ambayo tunabidi tufunge nayo tu, kuwatoa hofu wa Tanzania.
Yeah. Oh yeah.
Kumekuwa kuna picha zinasambaa kwamba Prof amefariki dunia. Watu wanasambaza taarifa za uongo sana.
Yeah.
Sasa familia bana imetoa tamko na imesema kwamba hizi taarifa zipuuzwe, zipuuzwe mara moja.
Oh yeah. Si za kweli, okay.
Jamani, huyu jamaa yupo bana, mshindwa kumzushia kipindi ambacho amelazwa, sasa hivi mnamzushia.
Inakuwa sio.
Prof yupo bwana. Familia imesema kwamba familia inasema kwamba taarifa hizo ni za kupotosha na hazina ukweli, hivyo zipuuzwe. Anasema tunapenda pia kuwakumbusha watu Wote kutumia mitandao ya kijamii vizuri na kusambaza taarifa na kutokusambaza taarifa za upotoshaji au uongo au kinyume na sheria.
Sawa. Mi nachoweza kusema labda tuwape kidogo elimu wa Tanzania. Unajua kueneza taarifa ni pamoja na wewe pia kuisambaza kwa mtu mwingine. At that time umepata taarifa kuwa haina uthibitisho, unaendelea kuishi nayo na kuendelea kusambazia watu wengine. Kuituma kwenye magroup mbalimbali ama kuposti si kitu kibaya, lakini nadhani captions zihusike zaidi katika kukemea. Unaweza ukaposti ukaweka X, umeona kwamba taarifa hii si ya kweli, lakini at that time unaposti alafu unaongelea pale chini kwamba sisi tupunguze hivi na hivi, ni moja kati ya namna fulani ya kufanya nini, kuendelea kusambaza. At least sasa hivi tungeposti zaidi hizi posts ambazo zinatoka mpya za kuhusiana na kukanusha taarifa hii kuliko kuendelea kuposti hizi ambazo zinashtua watu.
Sawa.
Umeona, eh?
Okay bana, tumezungumza kuhusiana na jambo hilo la kukosolewa kwa Harmonize na Chidi Benz.
Oh, yeah.
Of course utakuwa umepata baadhi ya views za hapa na pale. Comment yako ni ya muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch. I go by the name JS, niko na
Bana, mimi naitwa Kide the Best, ni follow on Instagram. Nimesema bana. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE, ni follow on Instagram, TikTok pamoja na Facebook natumia Kide the Best. Kide ina double D. Kwa hiyo tuachie pale maoni yako na Simba ukatuambia una wish msanii gani mwingine apewe nyimbo ya Yanga atoe. Tusikie.